Kama nimepotea. Ndiyo nimepotea. Nahisi mwizi!
Nani mwizi? Nitakutoa ubongo sasa hivi. Au tawanya ubongo wako hapa. Nitawanye. Nani mwizi? Bula.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba. Shikamoo za nini? Eh? Mambo poa za saizi, vipi hali yako? Gudi gudi gudi, baridi barafu. Eh.
Samani, kuna mama mmoja namuulizia. Nadhani anakaa mtaa huu hapa. Anaitwa Mama Twahil. Sijui utakuwa.
Umefika, mimi ndo kaka yake. Tumezaliwa wawili tu hapa. Hapa zamani palikuwa ni mji maarufu. Enzi hizo marehemu baba yetu alikuwa anafuga ng'ombe wa maziwa hapa, ng'ombe zaidi ya 20. Hapa pote sisi ndo tulikuwa matajiri. Yaani unaona hili lilikuwa ni shamba, sisi ndo tumeuza viwanja, yani tumekatakata viwanja. Kwa hiyo huu ni mji maarufu, wala usiwe na wasiwasi. Mama T, Mama Twahiru, Mama Twahiru, Mama T. Jamani, kuita kuti huku, una mdomo, ugonjwa umekukaba.
Shikamoo mama.
Marahaba za huko utokako.
Njema.
Karibu.
Asante. Yaani ni hivi, huyu ni mgeni wako, lakini bila shaka wewe ni nesi kama sikosei. Mama tulikuwa tunakupigia simu hapa, mara inakata, mara inatumika. Haya, umeona? Nikisema naonekana mkorofi. Mwanao kajivika joho ambalo kayataka mambo alafu kuyaweza hayawezi. Haya, mtu watu kashatoka huko, mmemsumbua, hakuna tunachomlipa, watu wanatusaidia, kafika mpaka hapa. Mpaka sasa hivi michakato yote hakuna uliotimia, alafu mimi naonekana mkorofi. Kiko wapi? Sikajitia mashauzi hapa.
Kaka, mbona unaongea hivyo kwa sauti kubwa, utasema vile unatangaza Injili?
Sio kutangaza Injili, vitu vingine tunajitia aibu sisi wenyewe. Hebu njoo.
Karibu.
Hapana, ngoja niongee naye kwanza nimuelekeze hali ilivyo. Hebu njoo.
Jamani.
Nadhani pale hukupata nafasi ya kunitambua vizuri. Mimi kwa majina naitwa Mkojani bin Darwesh. Mwaka 2010 nilipata bahati ya kugombania uwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini kura zangu hazikutosha. Nilibahatika kupata kura hii moja. Haikunirudisha nyuma katika harakati zangu za kisiasa. Pia ni mwanasiasa mbobezi. Labda awali ya yote nichukue nafasi hii kupenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kunikutanisha na wewe. Lakini pia itifaki imezingatiwa. Nichukue nafasi hii kushukuru baraza zima la mawaziri. Nichukue nafasi hii pia kushukuru Mungu pamoja na kushukuru watu mbalimbali. Unaweza ukaona nazunguka sana, lakini sisi wanasiasa tulivyo tuna protokali za jinsi ya kuongea. Mwanasiasa yoyote hawezi kukurupuka tu akamwambia mtu neno lake moja kwa moja, lazima azingatie itifaki. Awali yoyote we binti, Waswahili wana maneno yao, wanasema mapenzi ni kama majani. Nimekubali. Nimeenda posta pamoja na unadhifu wote, nimeyakuta majani yako posta, nimekuta miti iko posta. Mie nani? Nimekuona ndani ya sekunde 15 ukaushika mtima wa haiba yangu ya kiume, nikatokea kukupenda, nikasema ya nini nilale na deni. Kifupi, nimetokea kukupenda, na kama itakupendeza, naomba tuwe wapenzi. Kesho nilete barua.
We baba, hivi unajisikia kweli unachoongea?
Najisikia.
Hivi naomba nikuulize, huyu mama anayeumwa nani yako?
Dada yangu toka nitoke.
Ala, kumbe dada yako.
Mfuko mmoja kipindi hicho, mifuko ya rambo haijakatazwa, tumelala kwenye mfuko mmoja wa rambo.
Sikiliza nikwambie, Mi naona unachotakiwa kufikiria sasa hivi ni kuhusu kuumwa kwa dadako na uzingatie hilo. Achana na mambo yasiyoeleweka.
Karibu ndani tena.
Mimi nipo around around tena, siko mbali.
Yaani katika simu ambazo nilikuwa nazipenda katika maisha yangu ni hii.
Ah. Au vipi?
Yaani umeniletea simu ambayo katika maisha yangu siku zote nilikuwa nawaza nitapata wapi simu kama hii.
Poa Pamela, sikiliza bwana, unajua hapa usimbe taarabu sana wala nini, kwa sababu mwenyewe niko chapu. Wewe fanya mazingira hayo hapo tuondoke. Mimi sina pointi. Ah.
Ehe, niambie nikupe mingapi?
Mimi nimesimama kwenye miguu mitatu hapo, fanya hivyo haya. Amini kwamba
Punguza bwana hata kidogo.
sikiza nikwambie Pamela, ujue uwapo ujua mgonjwa ujua una mbwembwe hata chumvi inaenda. Mimi mwenyewe mambo yangu na wakati kuna mtu kanipigia simu huko anataka kutoa miguu, mimi nimechapu yani kama upepo. Kwa hiyo ukimbwela hapo mimi naingia zangu kati hapo mimi natoka fresh tu yani, mbona natoka kibosi.
Usinifanyie hivyo.
Ah, so
Mimi ni wako. Hatutupani ujue. Mimi na wewe tunazikana. Sasa ukikomaa sana bwana na mimi kitu nishakielewa inakuwa sio fresh.
sikia bwana, ona biashara ya kushinda.
Subiri kwanza, subiri.
Mchawi nini?
Embu ilete kwanza. Wewe na wewe hata utaniwi?
Ah. Kuna mazingira ya kutaniana dada.
Basi sawa, usijali.
Ah.
Nisubiri dakika chache tu nakuja.
Oa, kama upepo chapu ya.
Haya.
Ah.
Hivi ulisema umeibiwa simu wakati unakuja huku eh?
Ndio mama, nimeibiwa simu.
Pole sana binti yangu, pole.
Asante, lakini wala usijali. Nitarenew line na nitanunua simu ndogo ninavyosubiri kupata hela ya simu kubwa.
Nimekusumbua sana.
Wala usijali. Lakini mama, ulisema umemwagiza kijana wako dawa. Mpaka dakika hizi sijamuona.
Ndiyo.
Kwa sababu nashindwa kufanya chochote, ilibidi nizione hizo dawa, nizipangilie vizuri, nikupe ratiba nzuri ya kuzinywa.
Naona sio atakuwa amechelewa hata wapi sielewi. Unajua vijana mambo mengi.
Na muda hapa naona unaniacha.
Sasa binti yangu, kama unaona muda saizi unakuacha na una haraka, unaonaje tu ukaenda? Alafu nitakupigia simu kesho mchana uje unipangilie dawa, maana si umesema utakuwa na simu ndogo.
Tena hapo umesema vizuri. Mpaka kesho mchana nitakuwa nishapata na simu na line nitakuwa nisharenew.
Basi mimi nikuache uende.
Haya mama, ubaki salama.
Haya.
Kesho mchana.
Kijana wangu huyo. Aha. Chono. Huyu ni kijana wangu anaitwa Twahiri. Ni kijana wangu wa kumzaa. Japo huko mitaani anajiita Mazuna, sio naitwa Mazuna, si unajua tena vijana wetu nao wakishakuwa mitaani wakutana na wenzao ndio hivyo tena. Twahiri. Huyu ni binti yangu anaitwa Tunu na ndiye aliyeteuliwa na daktari kwa ajili ya kuniuguza. Hivyo tutakuwa naye kwa muda wote kwa ajili ya matibabu yangu na kuangalia afya yangu inavyoendelea.
Ah, mama, nashukuru sana kumfahamu Twahiri. Ah, Mazuna, naomba dawa. Umezichukua zote kama daktari alivyoandika?
Ya, zimetimu hizo. Zimetimu hizo.
Mama, twende ndani nikakuelekeze jinsi ya kuzitumia hizi dawa.
Sawa mwanangu.
Mr. Kipimo, samahani kwa kuchelewa, maana tulikuwa na harakati za hapa na pale. Lakini nimekuja na mwenzangu anaitwa Chingo. Huyu ndio ninayefanya naye harakati zetu.
Haina shida. Sasa hapa mimi nikuitia jambo moja. Kuna braza wangu ana tatizo kidogo. Mke wake kamletea pigo za kumsaliti. Sasa yeye anachohitaji huyo mke wake pamoja na huyo mwanaume anomsaliti naye, anataka wafundishwe adabu. Hii kazi mimi nakupa wewe, lakini mimi ndo master plan, nitasuka mpango mzima. Sasa mimi nachohitaji kusikia kutoka kwako, umekubali au la?
Hilo kwa upande wetu ni swala dogo sana, ni dogo sana kwa sisi, hatuna shida yoyote. Kasuke mpango.
Okay, mimi sina kona kona, nipo straight. Mambo kaeka 1M, ila mimi nitachukua K3, yeye nitachukua K7.
Hapana Mr. Kipimo, chukua K1, si tuachie 9. Kumbuka tuko watatu, niko mimi, mwenzangu pamoja na kiongozi wetu Mazuna.
Wewe huo utoto unaleta. Mimi ndo mwenye dili. Kama mtaki K7 mimi nitafuta watu wengine. Wapo watu wengi sana kufanya nao dili.
Mr. Kipimo, hapo utakuwa unanikosea. Kumbuka mimi ndo kila kitu kwako, harakati zako zote nazifanya mimi. Kwa nini inakuwa hivi sasa? Basi fresh, nenda kasuke mpango, then simu kwa simu.
Hapo fresh.
Nashukuru sana binti yangu. Yaani una moyo mzuri sana. Endelea kuwa na moyo huo huo wa upendo.
Amina mama. Hata mimi nafurahi nikikuona hali yako inaendelea vizuri. Basi niacha niende.
Ah, sawa ya. Ila utanisamehe, siwezi kukusindikiza, si unajua tena afya.
Nakuelewa. Kuwa na amani.
Na haya, utanisamehe. Ah, binti, samahani. Nimekumbuka. Umesema uliibiwa simu?
Ndio mama, maybe.
Si ulimuona kijana wangu yule? Kijana wangu ni maarufu sana katika huu mtaa. Alafu mbabe mbabe, huwa hapendi kuoneonewa. Nahisi nikimwambia hili swala lako la simu inawezekana kupatikana.
Ah, mama, achana nayo mambo ya simu.
Hamna, yule ana vijana wenzie yani akianza kuwapeleleza na kawatafuta, najua kabisa simu yako mwanangu itapatikana.
Mama bana, wala usijali, kila kitu kiko sawa. Kuwa na amani kabisa.
Ah, basi sawa. Mashallah. Yaani wauguzi wote wangekuwa na moyo kama huyu binti, wagonjwa tungekuwa na raha sana.
Dadangu, samahani, naomba unisamehe sana kwa yaliyotokea. Najua mimi nafahamu mazingira yale pale, yani sio kama napenda yani. Kuna maisha ya bi mkubwa yanaendelea kama ulivyoona nyumbani. Alafu dakika za mwisho nakuja kugundua kwamba wewe ndo msaada wa mwisho. Kwa naomba unisamehe sana. Unajua sisi vijana kama mimi sina kazi, sina nini, sina kibarua cha aina yoyote, yani ndio maana sometimes tunaforce katika mazingira kama ya hapa ili mradi mambo yaende. Kwa hiyo dakika za mwisho naomba unisamehe tu dadangu.
Ujue brother, wewe mshamba sana. Yaani wewe ni mshamba sana. Kwa nini usitafute kazi ukawa unajiingizia kipato chako? We bado kijana tena una nguvu sana. Sasa unadhani kwa hiyo kazi ya kuiba, uibe mali za watu, uibe pesa, uibe simu ili upate hela za kumhudumia mama yako, unadhani kuna baraka hapo? Halafu tena unapata laana. Yaani unapata laana hapa duniani hadi mbinguni. Cha kukushauri kakangu, tafuta kazi ujiingizie kipato chako, kwa sababu unajiingiza matatizoni. Vipi pale ningekupigia kelele za mwizi, si wangekuua vibaya wewe?
Sawa dada, nimekuelewa, ila mimi nakuahidi simu yako utaipata dadangu.
Acha ushamba wewe.
Hivi we mzee, tuliongea nini kuhusu kupiga simu na kutuma message? Eh? Yaani ni umetuma message, umetuma picha, mimi mume wangu kaziona.
Wana.
Unashangaa?
Kaona picha?
Wewe kunitumia picha za mikao aina mbalimbali.
Amesi katika hali ya kunogesha penzi tu, sasa kaziona inakuwa. Kuna ile picha yangu moja nilikuwa kama nacheza hii nyimbo mpya ya Diamond, nimekaa hivi pia nao kaiona.
Kaona picha zote. Yaani unanishangaza sana we mzee. Muangalie vile ndevu zake. Zimekosa ushirikiano na maana na akili naye hazina ushirikiano. Yaani unajua umenikera mimi.
Lakini haya yote nafanya kwa sababu ya kukuonyesha real love katika moyo wangu. Unajua katika hali ya kawaida katika jamii yetu watu wamezoea kwamba mwanamke ndo anamtumia picha mwanaume. Lakini kwa upande wangu ukitaka kujua kwamba nina mapenzi ya kitofauti, mie mwanaume ndo nimetuma picha kwa mwanamke ili tu kunogesha nogesha penzi. Kikubwa sina hata haya mambo ya kuwekaeka uzungu, mapenzi ya kizungu haya. Mimi nikajua simu yako ina password.
Haya sio makubaliano. Iwe na password isiwe na password, haupaswi kupiga Picha kunitumia na upasi kupiga simu wala kutuma message. Kwa nini ufanye hivyo na tulikuwa hatujakubaliana hivyo?
Lakini pia hapo inabidi uongee na mmeo bwana. Mambo ya kushikiana simu ni mambo ya kishamba hayo. Umwambie kabisa sasa hivi jamii watu hawashikiani simu. Simu ya mwanamke ya mwanamke, ya mwanamke mwanamke, ya mwanaume mwanaume. Sasa wewe inakuwaje umri huo mnashikiana simu?
Wewe kuweza mtu na mke wake lazima washie kila kitu. Wanasema asishike simu kwa sababu yako wewe ndo asishike.
Sishike ba. Sasa si unaona kaja akaona vitu ambavyo hakutakiwa kuviona.
Ni wewe ndio ulovunja mkataba wa mimi na wewe, usipige simu, usitume message, usitume picha. Ndio ulosababisha. Sasa angalizo, tuwe makini. Kinyume na hapo kitakukuta jambo.
Oa.
Niambie.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh utawala.
Fresh MAZUNA.
Sema nini? Naangalia yani baa nzima hapa namwangalia Pamela afu simuoni. Vipi mazingira kaenda wapi?
Pamela katoka.
Katoka wakati ananiambia muda wote anakuwa yuko around hapa wakati tunaongea asubuhi pale.
Ni kweli lakini Pamela akapata msiba akaenda mkoani.
Hii? Mbona kama mbwa kala mbwa yani mbuzi kalamba chuma cha reli dakika za mwisho yani.
Kwa nini?
Mazingira ile simu.
Oh, ile simu.
Ah.
Kweli simu nilimwona nayo. Da. Ila da, ile simu aliuza ili apate hela kwenda mkoa. Afu kauza hela mbaya yani kichizi yani.